Dozen Selection.
Nyuma ya nani kuna mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo pia nina team, nina meneja wangu hapa, sawa sio? Anafanya kazi 24/7 kuhakikisha msanii wake, of course na record, nafanya biashara zangu, lakini mambo mengine pia yanaenda. Yeah.
Kamikaze amekuwa ni ulikuwa introduced kwanza kama rafiki wa karibu kabisa wa Jux na movement zenu zinaendelea mpaka sasa hivi, au sio?
Yeah.
Na ulitupromise kwamba bana mwaka 2020 kabla hujaisha mishe nyingi sana zitafanyika, lakini zimekuwa very slow. Ni kwamba game umeiacha kabisa na business zimechukua nafasi kubwa.
No, not really. Actually mwaka huu 2020 tulikuwa tumepanga mipango mingi sana. Unafahamu corona ilivyoingia vitu vingi sana vilistop. Na unajua mziki pia ni timing. Sometimes huwezi kuachia tu ngoma, unaweza ukaachia ngoma ikapotea. Unahitaji strategy kuachia ngoma, kufanya vitu vingi. So unafahamu. Kwa hiyo ilituchelewesha dunia nzima, janga lilikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye mchakato. Nadhani very soon tunajaribu kuona mazingira. Nadhani hilo ni swala la manager pia atakuja kuliweka sawa vizuri. Yeah.
Umeishi maisha ya kubeti kwa muda gani?
Nisiwe muongo, nilishawahi kujaribu mara kadhaa, lakini sikuwa na time kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa sina muda wa kutoka niende sehemu nikafuatilie. Sasa Betex imeleta urahisi, unajua nitashika tu simu yangu nitabet. Kwa hiyo ninavyokuambia niko active vibaya sana kwenye hilo. Kwa napiga mishe zangu nashika simu na bet. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtaniona sana, na imani hata wewe mwenyewe utabet sana kwa sababu shika simu yako tu mchakato unakuwa mrahisi. Yeah.
Mahusiano na maisha yako yamekuwa private sana as you said, pia na kwenye track yako private, vitu vingi vimekuwa sana private.
Yeah.
Ina faida kwa brand kama wewe?
Kwa namna moja, si ndio maana unaona nimepokea deal kubwa kama hivi mzee, au sio? Labda kwa sababu pia niko private na labda image yangu imekaa vizuri, naweza nikasema labda ni moja ya kitu, lakini anyways it's not an issue kwa sababu hata nikiamua kwenda public haitakuwa kitu kibaya, unanielewa? Nadhani ni misingi tu ambayo nilikuwa nimejiwekea muda mrefu ambao pia inaweza ikavunjika hata leo.
Yaani ikivunjika kivipi? Yaani unaweza kustop na kuingia tu public kawaida ukiamua.
Kama kawaida, yani sasa sijajua sasa, yani kwa sababu kiukweli maisha nayoishi nikiamua kuyaweka kuna mawili, unajua sometimes unajua vile vitu ninavyovifanya nikiviweka kwenye macho ya watu kuna mawili, inaweza ikawa ni kitu positive au ikawa kitu negative, unanielewa? Labda inawezekana nikawa naonekana naishi sana, unajua nikataka niwapoteze vijana, kumbe nyuma ya pazia mimi ni mfanyakazi sana. Kwa hiyo hata kama na spend sana ninafanya kazi sana, sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa hata kama nafanya kazi sana tena nianze kufuata time, nianze kukuonesha jinsi ninavyofanya kazi sana ili nikija kuspend sana unielewe, itakuwa ngumu. Mimi nitakuonesha ninavyo spend tu, unless ukija DM nikwambie jinsi gani nafanya kazi kwa nguvu. Yeah.
Mara kadhaa tumekuona una timu yako ya Masai. Yaani ni nini? Unapenda culture sana au ni format tu, personal format umeamua? Kwa sababu sio mara ya kwanza kuona ukiwa na timu yako ya Masai. Umesema mpaka dereva Masai, wafanyakazi wako wote wa Masai.
Yeah.
What's up?
Nikwambie kitu kimoja. Mimi na kitu kimoja niliingiwa na imani toka nilivyokuwa mdogo. Tulikuwa na mlinzi Mmasai. Yule jamaa alikuwa ananipenda sana, lakini pia alikuwa loyal sana. Kwa hiyo naamini hao jamaa wako loyal, nimefanya nao kazi kwa muda mrefu, nimekuwa nao kwa muda mrefu sana. And yani sijui nikwambie nini. Nadhani ukiachana na mambo ya uelewa, lakini pia ni watu tofauti sana na wanajua kazi yao. Kuna timbwili ilishawahi kunitokea na wenyewe walikuwa karibu, yani alafu unajua serikali imewaruhusu kutembea na virungu, simu, yani wewe ukishika hiyo unakamatwa dakika moja. Kwa hiyo nadhani yani niko sehemu salama nikiwa na vijana, yeah.
Eh bana, big time.
Nashukuru sana.